Avija, una matatizo gani? Avija, una matatizo gani? Avija, niambie una matatizo gani?
Kaka Bea, Wizi na vijana wenzie wamejikusanya, wataka waende wakampiga kaka Bea. Sasa mimi hofu yangu naogopa nitamkosa.
Nisikilize Avija. Wewe usijali kuhusu hilo. Mimi nitamsaidia. Kakako atakuwa salama. Nifuate.
Odi. Odi odi. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu.
Aya, vipi mbona naona upo kwenye mawazo kibao?
Hamna kakaangu, sisi binadamu lazima tuwe na mawazo.
Ndio kama hivyo jamani. Ila tuache haya. Mimi nimekuja na kuna jambo ambalo nataka nikuulize. Nimesikia kwamba wewe na kakaangu mnataka mfunge ndoa. Hivi kweli ni kweli?
Kiukweli kabisa ni kweli huyo mtu kaja na tumeongea, tumeliziana.
Sasa umekaa ukamchunguza kwa makini au umekurupuka tu kutaka kufunga ndoa naye?
Kiukweli kabisa kwenye dini yetu ya Kiislamu mwanaume kama vile anaswali swala tano, sio mgomvi, hana tatizo lolote. Kiukweli kabisa mimi nimemlizia, niko pamoja naye. Anaonekana hana shida yule kaka.
Unajua sasa hivi wengi wao wanatumia dini kuficha maovu yao. Kwa hiyo usikubali tu kila rahisi kwamba ukakubali tu mradi kakwambia, mradi umeona anaswali basi ukakubali kufunga ndoa. Mchunguze kwanza. Ukiona anafaa sawa.
Nikutoe hofu kaka. Kiukweli kabisa mimi nimemlizia na inshallah Allah akifanya wepesi atanioa.
Basi sawa, kama wewe umemlizia hilo halina shida. Mimi nachotaka tu Mungu abariki Mungu katika ndoa.
Sawa.
Basi haya, mimi nimeweka kwa jambo hilo tu, sina lingine.
Aya, karibu.
Haya.
Karibu sana.
Poa bwana, ngoja nikuache.
Haya.
Haya.
Hata maji ya kunywa?
Ah, siku nyingine.
Haya, karibu.
Vipi wewe? Vipi?
Nisikize Alfa, sipendi tabia yako tena. Ukirudia ukirudia.
Mbavu nini wewe? Kwa alitegemea ni mimi nitoe tu msaada kirahisi rahisi yani. Eti mimi nambeba naenda kumsaidia kaka yake mibangi. Kipindi anachokoza mimi nilikuwepo. Yaani mimi niache kukaa kufuatilia totos nije kumfuatilia mpuzi mmoja kama yule. Na alikuwa anayatimba mshenzi. Aila fanya juu chini mpaka nikipate hichi kitoto.
Haijalishi kaka yake siko ndawa, kaka yake sijui nani, sijui nani, na watoto wanaenda kumfanyia kitu mbaya, mimi na imani wamuue kabisa. Ili mimi nimpate. Kaje huyo? Oa vipi bigi?
Fresh.
Oa umenionea bei hapa?
Sijamuona.
Baridi futika.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu dede.
Ah, asante za hapa.
Hapa salama tu. Hofu kwako.
Zatoka juzi.
Nzuri kabisa.
Ah, unajua toka tulivyoachana kipindi cha hapo nyuma, nikaona sio mbaya nije kukujulieni hali. Maana lile jambo alikuwa zuri sana. Vipi Shehe anaendeleaje?
Yaani unachokisema ni uko sahihi kabisa. Kuzania ni dhambi. Na wala hujakosea kuja kutujulia hali. Ila pia muone Mungu alivyo ajabu. Bila lile tukio sidhani kama leo ungekuja kutujulia hali. Mungu ana makusudio yake. Yaani baada ya lile tukio ukaona leo uje kumsalimia Sheikh Tawile na mkewe. Na sisi tunashukuru alhamdulillah tuko salama. Sheikh Tawile yupo ndani amepumzika.
Odi. Odi. Karibu.
Karibu.
Vipi shoga yangu?
Safi. Niambie.
Napiga hodi shoga yangu masaa mawili shoga yangu.
Shoga, nilikuwa na kazi.
Ha, shoga yangu nina jambo shoga yangu kama unavyonijua.
Ngoja nichukue kiti.
Haya, kachukua shoga yangu. Maana nina jambo limenifika hapa.
Na
Nikaona niende kwa shoga yangu akanijuze itakuwaje hili jambo.
basi ngoja nichukue kiti shoga yangu.
Haya.
Mimi nashukuru sana. Sada tupe. Ile siku mimi nakwambia twende kule tukaangalie wale vijana. Unajua wale vijana huku tabia zao zinavyojulikana julikana huku. Lakini dada yangu siku ile ulinikatalia kabisa. Halafu saa hizi tena unaniambia kwamba shehe mzima wa afya, amelala na shida. Basi kama mnaendelea salama Datupe, hiyo ni jambo la heri. Lakini mimi unavyoniona mimi nyumbani nilikuwa sikai, silali. Nafikiria jambo moja tu ya kile kitendo kilichotokea. Lakini sasa kilichokuwa kinanizuia mpaka mimi kunileta hapa, imani. Imani haitaki sisi hapa kuzania zania vitu. Maana unaweza kazania kitu kikawa cha ukweli, ukazania kitu kikawa cha uongo, ukapata madhambi. Kwa ndo maana mimi nikasema hapana, Datupe wewe wa kwangu. Ndo maana nimekuja hapa mimi ili nijue mwenyewe kwa masikio yangu na uniambie mwenyewe kwamba bwana iko 1 2 3 4.
Kikubwa ninachoshukuru Mungu, yani mume wangu amenikuza katika uchamungu, yani katika misingi ya imani. Unajua nikisema misingi ya imani kiasi cha kwamba sio mimi tu, yeye mfano yupo nyumbani au yuko sehemu nyingine huko kwenye mambo yake, ikatokea mimi nimepatwa na tatizo lolote lile, hata yeye huwaga ana hofu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni kule kuwa na imani kunapelekea ni kwamba Ni kama ishara tu, mwenzio anapokuwa labda ipo katika tatizo fulani, unapata ishara kwamba mwenzangu sasa hivi haiko sawa. Ila ukiwa na uchamungu ndani yake, yani unaamini lolote litakalokukuta kwa muda huo, unasimama ukiwa unaamini Mwenyezi Mungu yupo, ukiwa unaamini kwamba lolote baya haliwezi kunikuta, na hata likinikuta basi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah mwenyewe ndo atakuwa amefanya nini? Ameamua au amependa mimi linifike kwa wakati ule.
Sawa shoga yangu.
Salama, niambie shoga yangu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nitokako shoga yangu kuna heri tele.
Niambie.
Shoga yangu nimekuja nataka jambo nishauri. Hivi unamjua Bwana Mapande?
Mimi simjue Mapande shoga yangu.
Basi yule shoga yangu kaja anataka kunitolea posa nioe.
Wacha. Shoga yangu, hilo jambo la heri. Usilikatae shoga yangu, hiyo bahati wenzako wanaililia.
Mwenzangu, si nimeenda kwa mkeo shehe. Namwambia shoga yangu kuna moja mbili tatu, amchunguze. Wewe una mtoto mkubwa, haiwezekani. Mambo dada kibao tafrani. Nikasema ngoja kwanza niende kwa udugu wangu mwingine. Maana sasa sijamuelewa shoga yangu.
Shoga yangu nikwambie. Yes, ana ndoa yake. Haya, kwa nakwambia wewe mchunguze. Ukimchunguza sana bata huwezi kumla shoga yangu. Alafu isitoshe una mtoto mkubwa. Yahitajika usaidiwe.
Lakini hapo hapo Datupe hapo, hebu nipe na mimi leo faida kidogo ya uo uchamungu kidogo na mimi nipate kujua.
Ucha Mungu umebeba maana nzima ya kumkabidhi maisha yako Mwenyezi Mungu. Yaani unapomkabidhi maisha yako Mwenyezi Mungu, yani wewe unakuwa hauna hofu na kitu chochote. Alafu kwenye Alif Lam Mim tumeambiwa hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na kimeletwa ili kuwaongoa watu, na watu wenyewe mimi, wewe na hata wengine wanaotuzunguka.
Datupe, leo umenifungua kabisa masikio yangu. Basi kuanzia leo nitajitahidi walau na mimi siku moja mbili tatu niwe nakuja madrasa.
Yaani namshangaa. Yaani kuna vitu vingine choyo haitakiwi. Yaani unafanya choyo mpaka ndugu yako wa karibu. Mbona shoga yule tena anakuwa na mambo meusi? Nikasema mie huyu namsikiliza, lakini nikitoka hapa naenda kwa udugu wangu.
Hilo jambo la heri. Usikatae shoga. Si unajua na mtoto mkubwa wewe. Anahitaji usaidiwe, anahitaji alelewe na huyo baba.
Kwanza shoga yangu karne hii mimi mtoto mtu mzima kama yule nani atakubali? Lakini yule kaka kapokea kwa mikono miwili, usijali, nitakuoa mtoto wako, kila anachokitaka mimi nitamnunulia.
Shoga yangu kubali.
Mie nani mpaka nisikubali udugu wangu? Unajua nimemshangaa yule.
Shoga yangu, ukimchunguza sana bata huwezi kumla. Wewe kubali shoga yangu olewe.
Haswa shoga yangu. Na hapa nimepanga nataka afanye haraka haraka huyu mtu, nimwambie fanya haraka haraka nioe. Shoga yangu mtu anataka kunifanyia nusura, mie nani nikatae?
Habari ndio hiyo.
Karne hii wanaume wenyewe wakupekua pekua, wanaume wachache shoga yangu. Mimi mwenyewe siamini mpaka hivi sasa.
Kweli.
Siamini shoga yangu kama yule mwanaume anataka kuja kunioa, siamini.
Hatari shoga yangu, achana naye. Wewe kubali. Binadamu sisi tuna mambo kumi.
Mimi sijategemea hata yule kama atanifanyia hivyo.
Achana naye.
Eti
Ai, shoga yangu ndio jambo la heri. Sipati picha na kuambia kwenye harusi. Na ulivyong'aa.
Wewe mambo yako.
Ah, kia Mungu.
Ndio hivyo shoga yangu. Kasema aka ngoja kaambie shoga yangu.
Na sio leo tu, mimi nilichokuwa nakiomba huo unakuja mara kwa mara darasani, kwa sababu utakapokuja darasani utapata vitu vingi sana. Mimi na imani, yani hata wewe hautoishi kwenye hofu ya namna yoyote ile. Yani mimi mwenyewe mara kwanza ile, yani nilikuwa unajua ile unaweza ukawa kidogo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, nilivyokuwa na tunaelekea tunaenda tunaenda, mwisho wa siku huwezi amini. Yani sasa hivi sina hofu na kitu chochote kile.
Basi sawa Datupe. Sasa acha mimi niende niwahi. Si unajua jua lenyewe hili inatukataa sasa.
Haya, karibu tena.
Haya, shukrani. Haya basi.
Karibu sana.
Haya, asante Datupe.